Ladies and gentlemen, welcome to Idare Online Media. Methali za Magen Z.
Naam, wahenga walisema mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani, lakini hapa studioni naarifiwa kwamba siku hizi kuna wahenga wa Gen Z ambao wana
Leo tunaangalia hiyo methali za Magen Z. Sasa mtaniruhusu moja kwa moja, niko sure mmezisikia methali za Magen Z zenye zina trend. So moja kwa moja, acha niende nizione,
Wewe enyewe tuko na maGen Z ambao ni wahenga. Ati wamesema mtaka yote upata kaswende. Very nice. Wakarudia wakasema ya kwamba siku za mwizi ni one term.
nione ni nini hizo, nikiwasomea moja moja, tukizichambua if tunaweza chambua.
We, siku hizi Gen Z ni wakali kuliko wahenga. Yaani hizo methali zinanimaliza. Guy.
Unaona? Chenye najua ni siku za mwizi ni one term, of which that's very correct. Siku za mwizi nazo ni one term. Mwizi hafai kuwa na two term, na already mnajua ni mwizi. Methali za Gen Z. Yes. Methali za Gen Z, right. So ya kwanza ni asiyesikia la Gen Z hukula kiatu. I'll repeat, asiyesikia la Gen Z hukula kiatu. Na hapo nayo hiyo si methali ambayo ni ya uongo, kwa sababu wanasemaga wahenga wakipeana methali wanapeana na evidence. Sasa hapo tuko na ka evidence. Yeah. Evidence ndio hiyo. Methali ya pili ni haba na haba manzi yako kahaba kajaza wa baba. Reality. Mbona hatuwezi sema haba na haba hujaza kibaba? Wahenga walikuwa lini? Unaona hizo enzi za wahenga, hizo methali zao ilikuwa kuguide the people of the other time. Hizo time hakukuwa na internet, hakukuwa na vitu mingi. So Gen Z lazima tukuje na methali zetu zenye sasa zitaguide wajukuu wetu. You have to be caring to the generation. So kama methali kama hizo wakifunzwa kwa shule, haba na haba manzi yako kahaba kajaza wa baba, wakifunzwa shuleni hiyo itawasaidia. Then Subaru huvuta njeri, paka akiondoka hurudi na rent ya miezi. Hatari. Wisdom. Hizi methali ni ngori na zinaongelea reality. Hakuna kupampa the situation. Akiondoka hurudi na rent ya miezi. Ametoa wapi je? Haya, usispoil game, twende nalo wahenga. Aha. Kuna ingine, haba na haba huenda Habanos. Haba na haba huenda wapi? Habanos. Haya, kuna ingine, mpenda mrija hali nauli. Nguri. Haya. Juu sasa tuna prepare zile enzi sasa. Enzi zinakuja, unaona? Yeah, so that people wakuwe wisdom. Wakitumia hizi methali watajanjaruka, watakuwa rada ni nini. Yeah, hakuna vile tutatumia methali ya aste aste. Pole pole ndio mwendo. Saa hizi tutatumia aje methali ya pole pole ndio mwendo? In fact hiyo inamaanisha nini? Haraka haraka haina baraka. Ni nini hiyo? Na inafaa tu chase time, tunaenda na idhaa. So tuki waste time. So sisi hatutaki generation i waste time. Haya. Siku za mwezi ni one time, hiyo mnajua. Aha. Aliye juu? Aliye juu afanye aje? Hiyo nimewachia nyinyi mguess. Alafu kuna mtaka cha mvunguni. Kuna zenye siwezi sema. Kuna hii ya mtaka cha mvunguni sijui nini nini nini. Siwezi sema hapo. Mwenda tezi na omo. Mwenda tezi na omo ukula mamafua. Akunyima Mwambie Tala. Haya haya. Kidole kimoja mjibu. Nimekuwa mwalimu leo. Kidole kimoja. Aha. Haya haya haya. Asiyekubali kushindwa ni Raila Odinga. Hiyo methali ambayo hiyo. Unaona, na msishangae mkimwona bado kwa debe 2027. Asiyekubali kushindwa ni Raila. Hiyo mtaka cha mvunguni ndo nataka mjibu. Juu sijapata hiyo bado. Haraka haraka humwaga haraka. Wisdom. Chelewa chelewa utapata wamelewa. Yeah, mbona unachelewa? Utapata watu washalewa kitambo. Tunaendelea, tunaendelea. Wahenga wa Gen Z. Zile za kitambo ziko old fashion. Ndo maana ndo hiyo. Mficha uchi atakuwa single mother. Yeah. Aha. Aliye juu bado ni humwaga haraka. Ati usipojituma utatumiwa. Yeah, unaweza tumiwa pia fare. Ukatumiwa kwa vitu zingine za kimaisha. So usipojituma utatumiwa. Unaona hiyo methali, hizi methali ziko na direct message kwa mind ya saa hii. Unaona? Ukiambia mtu wa kitambo sijui mwenda tezi na homo marejeo ngamani, ataelewa hapo nini sasa? Si umwambie mtu direct. Unaona? Ambia mtu kitu kama asiyesikia la mkuu ndio mkuu. Kwa sababu kama usikia ni wewe ndio mkuu, peana yako watasikia. Methali ni mingi. Mwenda Sato na Sunday, marejeo ni Monday. Kwani unataka rudi siku gani na ameenda Sato na Sunday? Ningesema mwenda Friday na Saturday, marejeo ni Sunday. Vitu rahisi. Haya. Kikulacho hakikuposti. Gen Z. Gen Z mtu yangu. Mwenda kwa relatives kila weekend ni malaya. Ongezeni methali. Methali nataka zikuje. Comment section ziflood tu na mamethali zenye nyinyi wenyewe mna invent. Then tutazipeleka stage fulani ya kuzichambua kwa minus zenye hazifai, then tunabaki na zile zenye tunaziweka kwa vitabu Kiswahili sanifu, Kiswahili mufti, English mufti. Zote hizo vitabu zitakuwa methali. Methali kwa English ni nini? Methali kwa English hata mimi mwenyewe sijui. Samaki mkunje mkatekate umle. Si mambo ya samaki mkunje angali mbichi. Samaki mkunje mkatekate umle. Haya, kuna aliye juu panda ngazi mfate huko huko. Aliye juu usimngoje chini, panda ngazi mfuate huko huko. Ndio maana sasa hii finance bill ya 2025 ambayo unasikia ni kama washapitisha bila maoni yetu, tutakataa, hatutakubali hiyo. Haya, wache sasa Aha. Subaru vuta njia ni ya kawaida. Siku njema huonekana message ya M-Pesa ikiingia.
Ndiyo. Si ati siku njema huonekana asubuhi, aje. Siku njema huonekana message ya M-Pesa ikiingia hata kama ni jioni ama usiku. Mpanda ngazi ni fundi. Unapanda ngazi na wewe si fundi kwa nini? Mpenda ngono hali nauli. Ay, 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 ay. Hizi methali zina slap. Hizi methali ingenipata kwa shule mti yangu. Ningekuwaga namba 1. Ningezishika zote. Lakini zile zingine sikuwa nazishika. Ai, hii creativity, I like this creativity. Napenda hii creativity. Ay, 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 ay. Subaru. Ay, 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 ay. Msichana mkunje